Wakizungumza baada ya kusainiwa kwa makubaliano, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amesema TAZARA haiwezi kuendeshwa kisiasa na kusisitiza wanasheria wakuu wa serikali wa nchi zote mbili lazima wakutane ili kuangalia namna ya kisheria ya kubadilisha sheria hiyo ili kutoa fursa kwa mtendaji mkuu wa mamlaka hiyo kuweza kupatikana kutoka nchi yoyote.
Kwa sababu TAZARA ni lazima iongozwe kibiashara wala si kuongozwa kisiasa.
Because TAZARA has to be managed commercially, not politically.
Na sisi Zambia pamoja na Tanzania tunataka profit maximization na hii TAZARA.
And for us, Tanzania and Zambia, we are after profitability of TAZARA.
Kwa hiyo hilo tumekubaliana na nimemshukuru sana Mheshimiwa Rais.
So we have agreed on that, and I'm very grateful to His Excellency.
Na wahusika wote hasa AG wa upande wa Zambia na Tanzania watakaa pamoja wafanye hizo amendment kwa taratibu zinazotakiwa za kisheria.
And the Attorney Generals for Tanzania and Zambia will sit together and review the legal framework for the necessary changes.
Na hili ni lazima lifanyike haraka.
Aidha, kuhusu bomba la mafuta la Tanzania na Zambia, TAZAMA, Mheshimiwa Magufuli amesema serikali za nchi hizo mbili zimekubaliana kufanya maboresho kwa kuangalia changamoto ili kurudisha katika uwezo wake wa awali wa kusafirisha tani zaidi ya milioni 5 kwa mwaka iliyokuwa nao mwaka 1976 na kuondokana na hali ya sasa ya usafirishaji wa tani 600,000 tu.
Tumezungumzia pia kuhusu pipeline ya TAZAMA inayotoka Dar es Salaam kwenda Zambia.
We have also talked about the TAZAMA pipeline from Dar es Salaam to Zambia.
Wakati inajengwa, capacity ya mafuta iliyokuwa inatakiwa kusafiri ilikuwa tani milioni 1.1 na kwa sasa hivi inasafirisha tani 600,000 kwa mwaka.
At the time of construction, it has the capacity of 1.2 million tons, but it has gone down to 600,000 tons only per year.
Kwa hiyo kuna hatua mbalimbali zitachukuliwa kati ya nchi hizi mbili katika kuhakikisha kwamba tunafikia kwenye capacity inayotakiwa.
So different measures will be taken by our two countries so that we go back to the original capacity of the pipeline.
Tumezungumza pia kuhusu mashirikiano mengine na hasa baada ya Tanzania kuwa na gesi ya ethane na kwamba Zambia nao wangependa tuwapelekee huko bomba siku moja ili waweze kuitumia hiyo gesi.
Kwa upande wake, Rais wa Zambia Mheshimiwa Edgar Lungu amesema serikali ya Zambia na Tanzania zinapaswa kuenzi mpango wa waasisi wa mataifa hayo pamoja na China wa kuhakikisha mamlaka ya reli Tanzania na Zambia inafanya kazi kwa ufanisi, ambapo amesema pingamizi za kisheria zilizopo zinazuia kufanya mabadiliko ya uongozi ili kuleta ufanisi.
We have come to the conclusion that mismanagement and mismanagement and mismanagement has been number one problem in the operations of TAZARA.
Uongozi mbovu, uongozi mbovu, uongozi mbovu ni tatizo la kwanza katika uendeshaji wa TAZARA. Kama tutarekebisha uongozi, tunaweza kuwa sehemu fulani. Imejengwa kwa gharama kubwa na tunakubali shida walizopata watu waliohusika na ujenzi. Tunashukuru watu wa China kwa walichofanya kwetu, lakini mwisho wa siku hatuwezi kuwashukuru kwa kuacha kumbukumbu ipotee. Tumekubaliana na rais, tunaenda kuwakutanisha wanasheria wetu wakuu wa serikali kuangalia sheria inayosimamia TAZARA.
Going to get our attorney generals to look at the law governing the TAZARA.
Awali rais huyo wa Zambia alitembelea TAZARA na kuzungumza na wafanyakazi, ambapo aliwahakikishia pumzi mpya katika uhai wa TAZARA, na kisha alielekea katika ofisi za TAZAMA ili kujionea shughuli za usafirishaji wa mafuta toka hapa nchini kuelekea nchini kwake Zambia, na hatimaye alikutana na Rais Daktari John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam na kufanya naye mazungumzo, kisha mawaziri wa nchi hizo mbili walisaini makubaliano. Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.